Power.
Oh!
Power. Acha, nimekuonyesha tu. Acha.
Tunatangaza brand.
Toa mkono, toa mkono, toa mkono sijakapua.
Sawa.
Mambo ya Power Horse.
Tunapozungumzia Powers.
Hii ndio habari ya mjini, Power Horse.
Bwana Alikiba ameweza kusaini ile dili la mwisho wa siku, watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa hili ambalo unaona, unafikiri Alikiba amepiga hatua kubwa kwa namna gani?
Unajua ukiona watu wanatoka mataifa makubwa ambao wanashiriki na makampuni makubwa wanakuja kufanya endorsement kwako, jua una uniqueness.
Ndio.
Na Alikiba ndio msanii ambaye ana uniqueness katika kazi zake, utendaji wake wa kazi, lifestyle yake, kila kitu. Ndio maana unaona kitu kama Power Horse ambayo ina huyu hawa wamewasponsor Manchester City.
Ndio.
Can you imagine?
Ndio.
Na Alikiba ametuambia Manchester City wanakuja kucheza na Simba.
Watu wamezungumza kwamba Mwijaku bwana, siku ya jana wakati unafanya ile interview watu wengi waliiona na wakasema mbona Mwijaku bwana analia kinafiki na nini hivi. Jana kwa kile ambacho kulikuwa umeulizwa na waandishi wa habari, ni kuwepo mimi mwenyewe kuhusiana na Kajala na mtoto wake. Kama mzazi, hebu waambie watu ni kwa jinsi gani ambavyo imekugusa ile kitu, wasione kwamba labda ulikuwa unatafuta kiki ya kuzungumziwa.
Katika kitu ambacho sitaki kukumbuka ni kile pale, kwa sababu nitalia tena. Kwa sababu mimi narudia tena na mtoto wa kike.
Bwana. Ndio.
Kwa ni nakuwa so emotional nikiwaza, sitaki kuiwaza. Yaani tulizane vitu vingine vizuri vizuri. Kwa sababu nikiwaza tena nabadilika, unahama, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri.
Ndio. Msafara uliuona lakini mzee wa magari yale.
Msafara nini? Hapana, sijabahatika kuona. Labda uniambie msafara uko wapi?
Bwana DC, acha mambo yako. Msafara ule wa magari yameongozana hapa, kuna ile gari ya blue.
Sijauona kiukweli, sijabahatika. Nilikuwa busy na Power Horse.
Acha mambo yako bwana.
Ni kweli nisikufiche mkataba, kwa sababu kumbuka mimi ni influencer official. Influencer official.
Ndio.
Umeona brand mzigo uliokuwa nao.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza hela nilizozipata huku.
Ndio.
Kwa hiyo hela zilinipa furaha, nikawa sikumbuki uchafu mwingine.
Sawa, watu wanazungumza kwamba Mwijaku mara nyingi huaga ni mtu ambaye anatoaga ahadi lakini hazitimizi. Na umeahidi kwamba msanii Diamond Platnumz akioa utatembea bila nguo.
Sijawahi kusema hiyo kauli. Ndio maana nakwambia nitafute.
Akioa
Akioa kweli, akioa na hapa na mwenge.
unavua nguo.
Yaani kama hata saizi nisia kaoa au kaoa nivue. Niambie kama kaoa nimalize hapa hapa niende.
Watu wanasema kaoa bwana.
Kaoa, ngoja nimalize basi. Naomba nipishe.
Basi bwana DC bwana.
Ah basi.
Usivue bwana nguo.
Mimi ningevua, yaani lazima nitekeleze ahadi.
Kwa hiyo lazima utekeleze.
Lazima akioa lazima nitekeleze. Wa mnyama.
Lakini umekuwa ni mtu ambaye utekelezi ahadi.
Sijawahi kutoa ahadi sijatekeleza. Nilisema Burna Boy anashinda na akashinda. Lini nimesema kitu kienda against?
Lakini Mwijaku watu wamekuwa wakizungumza, kwa nini unampinga msanii wa Tanzania?
Ah, sijampinga mimi, si ni, muziki ni feeling. Feeling zangu zipo kule.
Kwa hiyo feelings zako ziko Nigeria wewe.
Hey, it's not bad, sio dhambi. Sio dhambi kuwa na feeling sehemu fulani, sio dhambi jamani.
Watu wanasema sio mzalendo bwana.
Ah, bwana naona Harmonize alikuwa ananipigia hapa.
Konde Boy ya kweli bwana.
Umeona eh?
Nimeona bwana.
Kwa naomba mniache nikaongee naye.
Dakika moja bwana, hatujamaliza bwana mimi na wewe.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Jana umezungumza kwamba ile gari ambayo imenunuliwa ni fake, lakini pia ni anatudanganya Diamond Platnumz. Mwijaku kuna ushahidi gani? Watu wamekuwa wakijiuliza Mwijaku kuna ushahidi gani?
Nenda katika Instagram, nenda YouTube, msearch mtu anaitwa Tarik. Tarik. Mtu anaitwa Tarik.
Ndio. Lakini ulisema utamposti.
Mfungue. Bado nasubiri ridhaa yake, akikubali na mposti. Anaitwa Tarik.
Ambaye ndo nani sasa huyo Tarik?
Tarik wewe mtafute utamjua ni nani.
Sawa, ambaye ndo nani DC?
Wewe huyo ndio mmiliki wa ile gari.
Subiri kwanza.
Yule ndio mmiliki halali.
Gari yako naagiza lini Mwijaku?
Ingia.
Gari yako naagiza lini?
Nimekwambia mwakani tarehe kama ya jana. Ingia tena mdogo wangu.
Mwakani?
Tarehe kama ya jana.
Ndio unaagiza gari yako.
Naagiza.
Bwana shukrani bwana DC bwana.
Bwana asante sana. Nipo na gari, niko na gari ya mke wangu sasa hivi.
Umelia sana jana. Hii ni gari ya mke wako.
Ya mke wangu.
Lakini ulisema utaichoma moto hii.
Si angeshinda?
Ha?
Hajashinda. Kaa kwa hivi sasa.
Angeshinda ungechoma moto.
Ningechoma moto, afu ningemwomba mke wangu.
Sawa bwana.
Bwana one love.